Baada ya Kajala na Harmonize kurudiana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi sana ambazo zina trend. Of course tunaona vitu ambavyo vinaendelea, lakini comment za wadau zimekuwa nyingi sana. Wapo ambao wanasifu kwa hiko ambacho kimefanywa na Kajala, lakini pia wapo ambao wanaponda kile ambacho amekifanya Kajala, kwa nini amemrudia Harmonize. Wapo ambao wanasema kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi. Kila mtu amekuwa akitoa comment yake, lakini Harmonize yeye anadhihirisha kwamba anampenda sana Kajala. Of course jana tumeona video akiwa amevalia namna fulani hivi ambayo watu wametafsiri kwamba Kajala amempeleka Harmonize kanisani. Hilo ni jambo ambalo watu wamejaribu kutafsiri kutokana na aina ya nguo ambayo Harmonize amevaa. Unaona video hiyo ambavyo unamuona hapo Harmonize amevaa kiheshima sana, tofauti ambavyo tumekuwa tukizoea. Harmonize amekuwa akivaa nguo tu za kawaida za kiujana zaidi, lakini raundi hii baada tu ya Harmonize kurudiana na Kajala tunaona mabadiliko ambayo yanatokea kwenye muonekano wa Harmonize, na kama unavyoona Harmonize amevaa hapo kiheshima kabisa. Ukipishana naye unaweza kusema ni father fulani ambaye ana heshima zake nyingi sana. Of course ni jambo ambalo amejaribu kulionyesha Harmonize baada tu ya kurudiana na Kajala. Sasa baada ya Harmonize kurudiana na Kajala, kama nilivyokuambia kuna story nyingi sana, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Harmonize ametamba kwenye wimbo wake mpya ambao umeweza kutoka leo, wimbo wa Deka. Of course ni wimbo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki walikuwa wakizungumza vitu vingi sana, kwa nini Harmonize amekuwa akitoa back to back, lakini pia akatamani kujua ni nini ambacho amekiimba kwenye wimbo huu wa Deka. Of course ni wimbo wa mapenzi, lakini pia kuna mstari ambao unaelezea namna ambavyo ameweza kutoa zawadi ya renji mbili kwa Kajala, lakini pia anasema kwamba kwa nini unatuma 100,000 alafu unapiga piga simu unataka change na nini. Ni wimbo ambao amejaribu kuelezea vitu vingi sana, lakini jambo ambalo limewashangaza watu wengi kwamba Harmonize anaendelea kuwaelezea watu kwamba ameonga renji mbili, lakini pia anaelezea mahusiano yake sana. Kila wimbo ambao Harmonize sasa hivi anatoa lazima kutakuwa na mstari ambao Kajala lazima ahusishwe. So ni kitu kizuri kwa sababu anajaribu kutumia kipaji chake kuonyesha mahusiano yake, kuonyesha feelings zake, lakini pia kuonyesha namna gani yuko serious na mahusiano yake na Kajala. Of course watu wengi wamejaribu kutoa comment baada ya wimbo huu wa Deka kutoka. Ni wimbo mzuri sana. Of course ni wimbo wa mapenzi kama nilivyokuambia, lakini pia kuna mistari ambayo ukiwa na mpenzi wako pia unaweza kusikiliza na mkaenjoy na penzi lenu likazidi ku taradadi kabisa. Hizo ni story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusogezea. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section.